Mithali 3:13 mpaka 16. Nimepoteza miwani yangu, lakini Roho Mtakatifu aliyenipa hili atanisaidia. Biblia inasema, heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu, maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Yeye ana thamani kuliko marijani, wala vyote uvitamanivyo, vyote uvitamanivyo, wala vyote uvitamanivyo havilingani naye. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Raibasaikitirikia makerebosai tiksikitirikia makerebo. Asante Roho hekima, asante Roho maarifa. Wapendwa, Roho Mtakatifu anasema na sisi mchana wa leo. Roho Mtakatifu anasema na kanisa lake mchana wa leo. Roho Mtakatifu anasema na sisi mchana wa leo kupitia maneno haya ya kitabu cha Mithali. Anasema heri mtu yule, anamaanisha amebarikiwa mtu yule atafutaye hekima, amebarikiwa mtu yule atakaye ufahamu. Maana mtu huyo apataye ufahamu, Biblia anamfananisha, neno la Mungu linamfananisha mtu huyo ni bora kuliko biashara yenye fedha, kuliko biashara yenye fedha nyingi, kuliko nayo ya tamani, kuliko nayo ya ngoja. Naomba niseme kitu mpendwa. Mungu, nasikia kuugua ndani yangu, lakini naomba nikwambie, Biblia inasema siku moja kwa Mungu ni sawa na miaka 1000, na miaka 1000 kwake ni kama siku moja. Biblia inasema ni nani ajuaye atakayozaliwa baada ya saa moja? Nani ajuaye atakayozaliwa baada ya siku moja? Hilo ni fumbo mbele za Mungu. Hakuna ajuaye kesho yake. Hakuna ajuaye kesho yake mpendwa. Kesho yako imefichwa kwenye mikono ya Mungu. Kesho yako imefichwa kwenye ratiba zake. Una ratiba nyingi na mipango mingi. Tumetafuta fedha tangu Januari mpaka Disemba. Tangu umekuwa na ufahamu mpaka umri ulionao, hazikuwahi kukutosha. Baresa hazijamtosha. Naomba nikwambie, hakuna utoshelevu kwa mwanadamu. Hata ukimpa masaa mawili hayatamtosha. Sio ya kwangu mpendwa, Bwana amesema na mimi tangu muda nimekaa pale, sina budi kutii. Nami nasema Bwana Baba amesema niseme na kanisa, hata ukipewa nusu saa kwa mwanadamu bado hajawahi kumtosha, ambayo kuyafanya Januari hukuyakamilisha leo, ukipewa Jumapili masaa matatu mbele yaliyobakia hayatakutosha, hayatakutosha, hayatanitosha, hayatanitosha. Umepambana Jumatatu, Jumatano wala uonekani, wala Ijumaa uonekani, wala Jumatatu kwa wamama uonekani. Siku moja tu ya Jumapili Bwana anaugua. Oh, tutapataje kupona kanisa, hasa nyakati hizi za hatari? Siku moja katika siku nzima, wiki nzima Bwana amekupa hukukamilisha.
Kaulize mpendwa, kaulize, kaulize. Jambo huwezi kuliona zuri ukiwa nalo. Acha likuondoke, acha likutoke, utaona thamani yake, utaona uzuri wake, utaona uzuri wake. Mpendwa, acheni masiara na Mungu, acheni masiara na Mungu aliyekuweka mpaka leo. Biblia inasema hata ufanyeje, huwezi hata kuongeza nywele kichwani mwako, huwezi kuongeza idadi ya nywele kichwani mwako, huwezi. Lakini anajua mpaka idadi ya nywele kwenye kichwa chako, anajua mwanzo wako na mwisho wako, anajua utokapo na uingiapo, anajua, anajua, anajua. Wapendwa, Mungu anaugua. Aliyekupa huo muda na masaa, akikwambia wewe si mjanja sana unayataka, na akikunyima je? Akikunyima je? Kuna mtu tunavyozungumza alitamani aione saa 10 jioni, lakini saa hizi anamalizia pumzi yake ya mwisho pale Tumbi hospitali. Anamalizia pumzi yake ya mwisho, naye alitamani aione saa 10 ya leo itafananaje. Alitamani aone tarehe 9 Disemba inafananaje. Aisee, Mungu aliyekupa neema siku moja. Jamani, watu tunakwenda makazini, unadamka reporting time 12 kamili, saa 9 umekiacha kitanda na unawahi unatii. Tunafanya mchezo, tunataka kunyongwa, tunataka kufa, tunataka kufa, tunataka kunyongwa. 12 ukipata kazi ya kukwambia reporting time 12, saa 9 utaamka. Tena 12 reporting time kutoka saa 10 na unafanya kuja imani wa Bwana saa 3 mpaka saa 9. Jamani, are we serious? Mungu anaugua, Mungu anaugua, Mungu anaugua. Unakimbilia ugali na matembele kande ambazo ili ujue zina chumvi. Tembele la leo tamu limekolea chumvi, tembele la leo limekolea limao. Hiyo ladha ya kujua limao limezidi, iko neema ya Mungu kwenye ulimi wako inakwambia leo chumvi imezidi, alafu unachukulia masiara na huyo mtu unataka kunegotiate naye. Are we serious? Nyakati hizi za lala salama hizi kanisa hizi za lala salama hizi, siku moja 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 kwa wiki nzima. Wapendwa, itoe hii siku kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya kukulinda wiki nzima. Unafikiri unalindwa kwa nguvu zako? Unakwenda wewe ni mjanja sana, unapanda gari umerudi. Kuna wenzako walipanda hawakurudi. Umevuka barabara ukarudi, unafikiri kwa akili zako una macho mazuri sana ya kuangalia magari yanapanda na kushuka. Kuna mwingine alivuka kama wewe hakupona. Haisee, nyie, Mungu anaugua. Nataka tufike huko. Nawaambia serious, nawaambia sio mimi nimebadilishiwa neno hili hapa, sio mimi, nimepinga sana, sio mimi. Na Biblia inatuambia kwenye kitabu nilichosoma cha Mithali, anasema heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule ajipatiaye ufahamu. Biblia inamfananisha huyo mtu anayetafuta ufahamu, anasema huyo mtu, maana anasema biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha. Biashara unayoifanya hapa kutafuta ufahamu ni bora kuliko biashara ya fedha mamilioni ambayo ungeingiza masaa mawili mbele. Kwa sababu naomba nikwambie, huyo rafiki fedha unayemwona leo mzuri sana, kuna muda atakupa mkono akwambie bye bye, kwa sababu atakufanyia vizuri sana. Pesa ipo, pesa ipo. Mama Chuku amekufa, pesa ipo. Jeneza lake likaleta South Africa, pesa italeta.
Nikwambie, rafiki wa kweli ni Yesu Kristo, wa kutengeneza naye, ambaye utakwenda naye kokote. Rafiki akikwambia bye bye unanuka, anakwambia bado mimi nipo. Maana hata kwa Lazaro walio nanuka nikamwambia nitoeni jiwe. Oh, pesa itasema kwa heri na jeneza lako zuri. Yesu atasema sikiliza wewe, hata kuzimu niliwafuata, nitakwenda na wewe hata kaburini. Ndio Biblia inasema hata mauti ya mcha Mungu wake ina thamani. Nafanya masiara. Haleluya. Kama kuna biashara yenye kulipa na yenye faida, wekeza muda wako kwa Bwana. Wekeza muda wako kwa Bwana, itakulipa. Anasema biashara hii ni bora kuliko marijani. Anajua marijani ni madini fulani mazuri ya thamani, ni thamani. Yaani Mungu anakufananisha ni wewe una thamani kuliko mtu atafutaye fedha, kuliko dhahabu safi, kuliko biashara ya Bakhresa. Yaani wewe ni bora. Unayeamua kutafuta ufahamu na hekima, wewe ni bora kuliko hizo fedha, kuliko hayo marijani, wewe ni bora. Alafu huyo mtu anayekuona kwa ubora huo unataka kutengeneza naye. Are we serious? Mwajua hizi dini zilituharibu na hizi. Kawaulize, aliyesali, mimi nimesali, nimetoka kwenye dini. Anatoka kwenye ibada ya kwanza inaingia saa 1. Saa 3 katoka kitelewa sana saa 4. Utamkuta amekaa anaenda kunywa supu ya kuondoa hangover ya jana. Lakini alidamka kwenye ibada ya saa 1. Saa 3 anawahi baa, supu ndio imetoka toka. Eti katoka, unataka huko? Ili urudi wahi kuku tu pale vidari vya moto moto. I say, hii biashara ina faida kuliko biashara ya fedha, kuliko biashara ya dhahabu. Itakulipa. Naomba nikwambie, itakulipa. Tafuta waliowekeza muda wao vizuri na Mungu, jilinganishe. Yesu akawaambia wanafunzi wake, aha, mkuweza hata lisali moja. Akarudi mara ya pili, hata lisali moja, twendeni. Kuna mahali walikutana. Haleluya. Kuna mahali walikutana mpendwa. Aliyewekeza muda bustanini usiku kucha na waliokuwa wamelala wakibipubipu walikutana pale wakati wanakuja wanyang'anyi, wakatoa fimbo, wakatoa na visu. Yesu akawaambia, mngetengeneza kule hapa yasingekuwa hivi. Naomba nikwambie wewe, ona kama masiara, kama tunacheza na wewe, tutakutana njia panda ya Mangala. Naomba nikwambie, itafika mahali tutakutana njia panda. Njia panda kuko tutakutana. Mimi naita siku hizi flyover ya Mangala, tutakutana. Kuna mahali tutakutana. Havitakuwa sawa. Biblia inasema tujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, kuna watu watapita, kuna watu watateketea. Kuna watu watapita, kuna watu watateketea. Kupita sio masiara, kuna gharama zake za kutengenezwa. Hazitengenezwi tu kwa sababu mwili wako unataka, roho yako haitake. Inafika mahali tunaongozwa sana na miili na mihemko na kutazama. Aisee, ukifika mahali tukaongozwa na mitazamo ya ulimwengu, na hali pia inasema sisi si wa ulimwengu huu, bali tunatazamia ule ujao. Nilishawaambia hapa siku moja, sisi ni mabalozi, tunatengeneza zile nini visa tuweze kwenda. Nikamwambia kinachofanyika kule, hata tunavyozungumza, maserafi, makerubi, kasome kitabu cha Ufunuo, ile ibada tulisoma, wote wanachokifanya bila sema asubuhi, mchana, jioni, usiku wanasujudu. Wewe masaa mawili yanakuchosha, unaweza kwenda kusujudu milele mbinguni? Tuongee kweli. Matatu yanakuchosha, kuna umilele kule, utaweza? Bwana Yesu asifiwe. Kuna umilele, utasema oh, ule ni mwili mwingine. Sikiliza, maandalizi ni hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Maandalizi ni hapa hapa. Naomba nikwambie kitu mpendwa, haviji hivi hivi, ziko gharama. Tukiruhusu mazingira ya ulimwengu huu yatumeze, tuyaingize kwenye kanisa, tumekwenda na maji. Tumekwenda na maji. Tukiruhusu mitazamo tuliyotoka nayo kwenye dini, Sio vitu rahisi wala sio vitu vyepesi. Naambia ni kwa sababu una hiyo neema unaweza kutoka kurudi. Nenda kaangalia hospitali wewe. Nenda Ocean Road kaangalie. Siku moja tu toka nenda tembea, utahamia hapa. Sio kuona kwamba Jumapili utaona Jumapili haikutoshi. Utaona Jumapili haikutoshi. Utahamia hapa. Kuna mtu yuko ICU na miezi. Hajui anayeingia, hajui anayetoka, hajui ameletewa nini.
Yeah.
Kwa sababu unaongea, unaona, unapumua. We! Acha. Acha na kuonya kwa neno la Bwana. Acha. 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 Kwa sababu ya uzima ulionao. Hey, kwa Mungu umsumbui ni sekunde. Alimwambia yule tajiri ya yule mkulima mpumbavu. Tunasoma kwenye kitabu cha Luka. Akalima, akalima, akamwambia wafanyakazi wake, tengenezeni maghala. Tengenezeni sasa, nimepambana sana. Nimepambana. Oh, hakuna siku nilisaza, sikulala usiku na mchana. Sasa nafsi yangu, oh, mwaka mzima kaa ule. Akajaza maghala. Biblia inasema Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo naitaka roho yako. Mungu anaweza kukuambia, mimi naambia kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Yataiva, mwingine atayaunga kwa kitunguu, mwingine ataweka nazi, mwingine karanga, lakini yataiva. Kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Lakini msifikiri yanaiva tu kwa kurukaruka, uko moto wa kuchochea ili yaive. Bwana Yesu asifiwe. Na wala maharage hayapikwi kwa moto wa mabua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Isifike mahali tukamzimisha roho. Isifike mahali mapenzi ya kibinadamu yakatawala. Naomba niwaambie, tumetoka kwenye hizo dini hazikutusaidia. Watu hapa nikiwauliza wengine, tulikuwa watu wa madisko na maklabu. Unakesha. Hatukukesha maklabu kwenye muziki.
Tumekesha.
Hatukukesha.
Tumekesha.
Mume wangu pale shahidi. Tumekesha. Mtu ulikuwa unaweza kuingia klabu Ijumaa ukatoka Jumapili. Bwana Yesu asifiwe.
Na dini
Wako watu wanaingia Ijumaa, anabadilisha nguo anaweka kwenye buti ya gari. Asubuhi anapigia mswaki klabu, anabadilisha nguo anaweka kwenye buti ya gari, anaingia ofisini.
na dini anayo.
Na dini anayo.
Na kanisani.
Jumapili utamkuta ibadani. Ijumaa kitambaa cheupe. Tunaelewana eh? Nguo kabati kwenye buti ya gari. Michael, uongo kakaangu? Uongo. Unaingia klabu saa 3, unatoka asubuhi saa 12. Na wala ukuona shida. Leo hii kumpa Bwana masaa 6 shida. We! Hey. 6. Tena kule na uchafu unafanya na pombe unakunywa kwenye giza totoro. Alihubiri mhubiri wangu Ijumaa, akasema tumetolewa kwenye giza. Anasema kwenye giza, hadi huko kila mtu alitafutwa kwake. Huko mwingine alikuwa anaenda kwa mganga wa kienyeji mpaka ufike siku 3 ndio unafika. Lakini ulienda. Yaani mpaka ufike kwa mganga unatumia siku 3 njiani. Lakini huko tayari ulale kwenye basi ndio umeminywa. Unafika ufiki ujui. Kuna mahali unavuka maji humo. Kuna mahali baskeli humo. Leo hii masaa 5, 6, 7 kumpa Bwana hapo unaona ni gharama. Ukumbuke gharama hizo zilipa vipi kule. Tena unaenda umekaa na ulimi umetoa na chanjo chale. Umetoa na mgongo chale zinapita. Leo umekaa umerelax kwenye kiti. Halafu we are not serious na mambo ya Mungu. Nawaambia kama mchungaji alisema haki yetu isipozidi haki ya Mafarisayo hatutaurithi kamwe ufalme wa mbinguni, Biblia inasema. Mimi namuona mke mwenzangu, shemeji yangu yule, saa 2 utamwona huyo anapita. Atarudi saa 8, saa 9 anakuja kumpa mwanae chakula, huyo anarudi. Akirudi saa 1 kasoro. Ameitendea haki Sabato. Anaamini ameitendea haki Sabato. Sasa Sabato yetu ya kweli ni Yesu mwenyewe. Anasema tukimpata Yesu, Yesu ndiye pumziko. Anakupumzisha na taabu zote. Tunayokimbilia wapendwa kwanza ni taabu na ubatili. Hajawahi kumtosha mtu, mwanadamu hajawahi kuwa na utoshelevu. Utoshelevu ni kukaa nyumbani na miguuni pa Yesu. Hata Martha na Yesu alimwambia mwenzako amechagua fungu lililo jema, wewe hangaika, pambana. Mwenzako amechagua kukaa miguuni pangu. Haleluya, haleluya. Unaohangaikia iko siku moja utayaacha. Kayaacha mengi, hata huyo Bakhresa mwenyewe atayaacha. Mwanadamu hajawahi kuwa na utoshelevu, hajawahi kutoshelezwa. Hata tukikupa hiki chupa kimejaa hela, hakitakutosheleza. Acha niongee na Kichaga, hakitakutosheleza baba yangu. Heri kumcha Bwana, alisema Suleiman. Anasema nimejaribu vyote vyote, nione kama chini ya jua kuna jambo la kumpendeza mwanadamu. Anasema hakuna, hakuna. Anasema hakuna. Kasome Zaburi 90. Kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi, nazo zimejaa taabu. Anasema yani hizo siku Mungu alizokupa nazo anajua yeye, hizo alizokupa nazo. Najua hili hivi. Nikuulize, nilimwambia mtu mmoja juzi, sisi si majeuri, tulilima hatujalima, tumepanda mahindi hatujapanda. Ulikuja na mvua yako, nyeshea sasa mahindi yako, nyeshea ya hayo hapo, nyeshea. Mvua mmepata na wafaa mjapata? Tumepata eh? Tumekosa. Hivi tufundishe eh? Sisi ni majeuri sasa, kila kitu nakiweza na kimudu, muda ni wa kwangu na mvua ni ya kwangu. Haya mahindi yamepanda hayo, nyeshea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jeuri yetu ni bure, ni bure. Biblia inasema asemapo mwanadamu rudi mavumbini, unarudi, ni sekunde.
Yes.
Asemapo rudi mavumbini, unarudi. Umetaka utaki, ana excuse. Sijaoa, sijaona watoto wangu havimsumbui, hata sijaacha milioni 2 havimsumbui. Itasoma tu kwenye nini zile tunasema za marehemu, alizaliwa hivyo, alizaliwa si akafa. Mengine Mungu hayamsumbui, yaani hayamsumbui. Akisema rudi unarudi. Anakuangalia, yani angejua huyu hana masaa mawili mbele, angejua anaenda kuishia pale. Alafu unataka kuanza kupambana naye. We, wiki nzima amekupa. Njoo basi tukuone Jumatatu, huonekani. Njoo Jumatano hatukuoni. Njoo mkesha hatukuoni. Na Jumapili nayo inakuboa. Haleluya. Na Jumapili nayo inakuboa. I say, ifike mahali kama kweli tunataka kumfanania Kristo, kama kweli tunataka kumfanania Kristo, Biblia inasema na chochote kilicho kinyonge hakiingii. Biblia inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu wapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Nguvu ya kutafuta fedha eh? Eh? Nguvu ya kuwa wapambanaji wazuri. Hivi hiyo gari unayopanda hata ukinunua, anayekinga na ajali ni nani? Hela yako inakinga ajali? Hela yako inakinga ajali? Haikingi ajali. Huo ugonjwa ulionao wengine wamekufa nao, wewe umepona. Huo kuna mwingine amekufa, wewe ulikupata ukapona. Unafikiri kwamba ni pesa yako imekuponya? Hizo dawa ulizotumia mwenzako hakutumia. Alitumia, lakini yeye hazikumponya akafa, wewe ukapona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Iko kitanda chako kizuri umechonga kizuri, godoro futi 12. Usingizi wako unanunuliwa kwa fedha ulionao unaitafuta asubuhi mpaka jioni eh? Usingizi wako unanunua na fedha eh?
No, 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 no.
Hapo kwenye kiti tu unasinzia, umeulipia huo?
No.
Umeulipia? Hivi tunamfanya Mungu wa masiara masiara eh? Unafika kitandani kwako, unapeka hivi na usingizi unakuja, ni pesa yako eh? Ni pesa yako. Hiyo nyumba yako nzuri unaingia, unatoka, unaona fahari. Amani ya kuishi kwenye hiyo nyumba sio pesa. Sio pesa. Pesa ina ukomo. Unayohangaika nayo ina ukomo wa kufanya vitu. Hapo kuanzia hapo Mengi angekuwepo tunavyozungumza sasa hivi, lakini ukienda pale Machame kwetu unakuta mifupa ya Mengi, hakuna mwili wa Mengi. Wewe pesa ina ukomo. Sasa kama unavyohangaika navyo vina ukomo, au vinataka vikupotezea vikulie na muda wako kwa yule ambaye unaenda kuishi naye milele. Are we serious? Unajua kuna mtu unayepambana naye wa kikomo wa muda, alafu unanegotiate na wa milele ambaye atakaa na wewe milele, akulinde. Kesho ukiamka, ukienda barabarani urudi salama, umekaa jikoni umepika. Wamjasikia kuna watu wamelala tu usiku, nyumba zimewaka moto, hujaenda kuzima hata kitambaa cha nani, sana sana ulizima kitambaa cha songea ugali kiliungua. Hivi nyinyi mngejua tunalindwa na nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida, tusingefanya mchezo.
Amen.
Tusingefanya mchezo, nawaambia. Yaani kuna mahali Mungu angetufunulia kwa sekunde hizi kope zetu za kibinadamu pa. Nawaambia tungekimbizana hapa, kuna watu wangehamishia mpaka na vyombo na majiko na masufuria na vitanda hapa.
Yes.
Jinsi vita unavyopambanwa na Mungu anavyokupambania mpaka leo unaishi.
Yes.
Yamkini uko unyongwe pale siku nyingi, lakini kuna vineema ulivipata, ulikesha kesha, uliombaomba vikakuvusha.
Yeah.
Sasa safari hii uko mzima, kuna majira Biblia inasemaje? Kabla haujaja wakati ule ambao wanasema wasagao wamekoma, Kuna majira yatakuja, Hii miguu haiwezi, umeinama, hakuna raha tena katika hayo.
Yeah. Utakuwa una raha tena.
Meno mdomoni hakuna. Leo unakimbizana uweze kula hata kitimoto na vidari vya kuku, kipindiko unakiangalia hivi vya kutafunia hakuna.
Huwezi tena.
Hivi unajua hizo nyakati zipo? Mnazijua? Leo mzima hizi haja maisha ni vijiti, ni mbio za tuko kwenye relay. Unayemwona tumbi leo, kesho atatoka eza mzima, eza mochwari, itabadilishiwa sehemu ya kulala. Kuna mwingine ataingia. Tunaelewana eh?
Amen.
Yaani kuna wakati wewe hivyo ulivyo hivyo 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 na skonkido yako na mokasi yako, kuna wakati nao utaingia. Yaani kuna wakati na wewe utaingia, umetaka utaki, unacho huna, umemaliza ukumaliza, umepata ukupata. Yaani vyovyote vile ukifika anakubadilishia tu sehemu ya kulala. Akiamua anakubadilishia sekunde yoyote. Uliweka sana nyanya za ng'ombe huko, nyama za ng'ombe, nyanya zako, siku nyingine unaingia wewe. Wakikutoa huko, uliweka kwenye kabati lako vyombo, siku nyingine kwenye kabati unaingia wewe. Na ulizikazika sana mizogazoga, siku nyingine wewe. Ni mbio za vijiti tu, ni relay. Kwa tuache viburi vya uzima. Tuache. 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 Maana mimi mwenyewe sio mali yangu mwenyewe. Na tunasema sio mimi ninayeishi bali Kristo ndani yangu. Ndio tunavyosema. Ndivyo tunavyosema.
Yes.
Kwamba sio mimi ninayeishi bali Kristo ndani yangu. Ukiona Kristo ndani yako amekufikisha kwenye hayo kutengeneza haya, jiulize Kristo aliye naye ndani yako. Jiulize mara mbili. Kama kweli chochote ni Kristo, akisema fanya fanya, nenda nenda, usifanye usifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ana heri mtu huyo atafutaye hekima, atafutaye ufahamu, maana Biblia inamuona ana kila kitu. Na mstari wa 16 anasema ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Amen.
Amen.
Ana wingi wa siku. Yaani huyo mtu aliyechagua kutafuta hekima na maarifa na ufahamu, Biblia inasema ana wingi wa siku mkono wake wa kuume. Yaani ili uwe na siku nyingi za kuishi duniani, ili ufanikiwe sana, tafuta ufahamu na kumcha Bwana, ndipo siku zako zitakuwa nyingi.
Amen. Amina. Amen.
Unayokimbizana nayo yanakupunguzia siku. Yanakupunguzia siku. Anasema huyo mtu ana wingi wa siku mkono wake wa kuume, utajiri na heshima mkono wake wa kushoto.
Amina.
Tunachokimbizana nacho ni nini?
Kama muda unakwenda sana, sita utajiri na heshima na fedha ndivyo zinakuwa kama vinatulia muda, si ndio? Hivi nikuulize kweli, jana kuanzia asubuhi Jumamosi mpaka unaenda kulala hujapata 100, utapata saa 10 jioni ya Jumapili?
Amina.
Utapata saa 10 ya jioni ya Jumapili? Kama ilikuwepo, Mungu aliye mwaminifu, ukitumia usiku vizuri, Jumatatu baada ya kukupa 100 atakupa 200.
Amina.
Ndivyo Mungu alivyo. Anasema utajiri na heshima, huyo mtu uko katika mkono wake wa kushoto. Unachoongelea ni si utajiri na heshima. Toa muda wako kwa Bwana, afu Bwana ajitoe kwako, akupe wingi wa siku, akupe utajiri na heshima, afu akikupa udumu nao vya kutosha, miaka ya kutosha ule, yaani akupe uzee mwema kama kina Ibrahim, mpaka macho hata yasipofuke.
Mm.
Wataka kuwa na uzee wa mateso hapo, waanze kutesa watu, ukishikwa hapa Toa siku moja kwa ajili ya Bwana.
Amina.
Kwako ni akiba. Narudia, kwako ni akiba, kwangu ni akiba.
Mm.
Wewe utaona kama vile unapoteza, upotezi. Mungu wetu kwake hakuna kupoteza, huwa anarudisha.
Mm. Amina.
Hii kukaa tu umekaa masaa yako tu matatu manne, unaona yamezidi. Hayo masaa matatu ukiyatumia kwa uaminifu, na kuambia, na mbingu zikishuhudia, Mungu akikulipa huwa anakulipa kitofauti.
Mm.
Mungu sio kana kwamba eti kwa sababu umefunga umeomba. Kujitoa kwako tu ile siku inaweza kwake ni ibada tosha, ikatosha Mungu kukulipa, ikatosha Mungu kukufanyia, ikatosha Mungu kukujibu.
Amina. Mm.
Tumeona watu wakijibiwa kwa staili hizo, kwa kujitoa tu mimi kwamba nitakuwa tu kila juma ngapi nalala pale nyumbani mwa Bwana. Nimalize kwa kusema hivi, na nabati nashukuru watu wengi sana nawaambiaga, kama kwa wamama, kwa wanawake, na hisi nimeshawaambia sana, na baadhi ya watumishi wa Mungu wengine. Kama kuna mwanamke, na hisi ni kwenye kitabu cha Luka sura ya 2, Hana binti Fanueli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimsoma yule mwanamama, Biblia inasema alikuwa na mwanamume, wanawali wake, alikaa na mume kwa miaka 37, mume akafa. Ina maana mume amekufa, Hana binti Fanueli akiwa na miaka 37. Nani ana miaka 37 hapa? Hakuna. Amen. Ana binti Fanueli, mume wake amekufa akiwa bado binti, anaweza kuolewa. Miaka 37 anaolewa, wapendwa. Amen. Lakini Ana binti Fanueli alichagua kwenda kukaa hemani, akasema mume amekufa, na yamkini Biblia ituambia alikaa mume kwa muda gani? Miaka 7, sikumbuki vizuri.
Miaka 7.
Miaka 7.
Luka 2:36.
Luka 2:36. Alikaa mume kwa miaka 7 tu ule binti. Mume akafa. Akaona kama mume amekufa. Biblia haituambii kama alikuwa na mtoto au hana. Amen. Lakini Ana binti Fanueli akachagua kwenda kukaa hekaluni, hekalu ambalo ndiko Yesu Kristo alipozaliwa baada ya siku 8, kama desturi ya Wayahudi, mtoto kupelekwa hekaluni kama tulivyofanya leo kwa mtoto wetu hapa. Wenyewe kwa ikifika siku 8 mtoto anapelekwa hekaluni, hekalu ambalo Simeoni, Yesu Mungu alimwambia Simeoni, utakufa mpaka macho yako atakapouona wokovu wa Bwana. Lile hekalu ambalo Simeoni alikuwa akifukiza uvumba na kufanya huduma pale, huyu Hana binti Fanueli akasema nitakwenda nikae hapo. Biblia inasema kazi ya Hana, Biblia inasema alikaa hekaluni kwa muda mingapi? Ukiangalia miaka 84.
Miaka 84.
Amekaa na mume miaka 7. Tuseme ameolewa akiwa na miaka 30. Mume amekufa akiwa na miaka 37. Miaka 37 mpaka anafikisha miaka 84. Biblia inasema haondoki hekaluni, haondoki hekaluni. Kazi yake Hana binti Fanueli alikuwa akifunga, akiomba, akimshukuru Mungu, akiombea huduma ya mahali pale kwa miaka isiyopungua 50. Na Mungu kwa kumheshimisha akaona huyu mwanamke ni mwanamke wa tofauti, haondoki hekaluni, akidumu katika kufunga na kuomba kwa miaka isiyopungua 50. Yesu Kristo alipozaliwa tu akiwa na siku 8 anapelekwa hekaluni na mikono ya mama yake Mariamu na Yusufu babake. Simeoni akatoka akiwa na mashaka mashaka, huyu ndo niliyeambiwa au si? Wakati 57. Haondoki hekaluni miaka isiyopungua 50. We masaa yanakuchosha. Mimi naambia kuna watu tukifika mbinguni wala hutakaa ujaze kujitetea. Yaani Mungu anakunyanyulia tu, unaanza sababu zako. Unajua siku ile kweli ilikuwa ni siku yangu, lakini nilikuwa natakiwa nikafanye 1 2 3. Wala Mungu rafiki atakujibu. Ana binti Fanueli, nyanyuka. Ukimwangalia mwenyewe unaitafuta shimo la kuzimu lilipo. Nawaambia tukiweka kwenye mizani hivi. Tena Ana ameishi nyakati ambazo sio za neema kama za kwetu, hata Yesu hajazaliwa. Lakini dhamiri yake ilimtuma kukaa hekaluni, hakuchoka usiku na mchana akifunga na kuomba. Kufunga hufungi, kuomba huombi, na kukaa hekaluni kuna kuchosha. Ukiweka kwenye mizani ya Ana unafiti? Tunafiti? Tunafiti? Uendi mwenyewe motoni. Utasubiri neno, utasubiri jina utafuta kwenye kitabu cha uzima. Ukilikuta njoo hapa nichape. Bwana Yesu atusaidie sana kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana kanisa la leo, kanisa la nyakati za mwisho, ambalo kufumba na kufumbua nawaambia Yesu anarudi.
Laodikia.
Laodikia, kasome kitabu cha Ufunuo. Chukulia mzamzaa hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Lakini kuna majira yanakuja, hii dunia itakunjwa kama karatasi nilivyokunja hiki. Unaona hii? Hii unayohangaika nayo leo hii itafanywa hivi. Hivi. Na uzuri wake na fahari yake. Itafanywa hivi. Sekunde itafanywa hivi. Hivi. Sekunde. Funika macho yako niombe. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa neema yako. Tena neema yako izidio sana. Umetupa neema yako, lakini tunaipungukia neema. Tusaidie tusiipungukie neema yako. Baba, neema nayo ina kikomo. Neema nayo ina ukomo. Neema hii tusiichezee. Neema hii tusiichezee. Kuna watu wanatamani warudi duniani kama yule tajiri na Lazaro. Anatamani arudi aseme neno kwa ajili ya watu leo. Wako ndugu zetu ambao wamelala mauti, wanatamani warudi, wapewe nafasi tulionayo. Sisi umetupa hii nafasi, lakini bado tumeona inatupotezea muda. Kristo, hakuna ajuaye kesho yake. Tupe kutengeneza, tupe kukulingana, tupe kuitengeneza kesho yetu iliyo bora. Kesho yetu tunaitengeneza leo Baba, maana kila kitu ulichotupa ni kwa neema yako. Muda uliotupa ni kwa neema yako Baba, pumzi uliotupa ni kwa neema yako, afya uliotupa ni kwa neema yako. Wakati unatupa miguu, kuna wengine hawakuzaliwa nayo. Wakati unatuzaa na macho mawili, kuna wengine hawako nayo. Bwana, sisi umetupa kila kitu, lakini hata katika hayo bado hatuoni wema wako. Tusamee, turehemu, Mungu uliyejaa rehema. Baba, yamepita magonjwa mengi, korona zimeua, sisi tu wazima. Tumeumwa malaria, wengine wameumwa wakafa. Matumbo ya kuhara, wengine wakafa. Sisi tumehara, lakini tu wazima. Wengine wameumwa vifua wakafa. Sisi tumeumwa Bwana, tuko wazima. Mengi umetutendea. Tumepata ajali ambazo kwazo Bwana hata hatukulazwa hospitali, lakini tunavyozungumza wengine wamepoteza viungo kwenye hizo ajali. Bado Mungu hatukuona wema wako. Tusamee Mungu wa rehema, wewe uliyejifunga kwenye kila kitu cha maisha yetu. Muda unaotupa ni wa kwako. Ukisema tuondoke saa hii tunaondoka. Ukisema hatufiki kesho, ni kweli hatufiki. Mwanadamu si lolote, si chochote mbele zako, unamfinyanga upendavyo wewe. Bwana, tusaidie kukulingana, tusaidie kukaa miguuni pako, maana ndiko kwenye salama. Hata ukauliza kina wanafunzi wako wakasema tuondoke kwako twende kwa nani? Twende kwa nani Bwana? Ulimwengu wenyewe umeshachoka. Twende kwa nani? Ulimwengu wenyewe Bwana hauna ladha tena. Twende kwa nani? Twende kwa nani? Kwako ndiko kuna uzima, kwako ndiko kwenye maneno ya uzima na faraja tele. Kristo, tumesikia mengi, tumeyaona mengi, tumeyaishi mengi. Umetuvuta kwako, kwa hayo yote umetutoa. Bwana, neema hii isitupungukie.
Nasi tusaidie tusiipungukie hiyo neema hata ikatuacha. Majina yetu yabaki kudumu kwenye kitabu chako cha ufalme wa mbinguni. Ni katika jina la Yesu tusaidie kujifanyia tathmini binafsi. Kila mmoja kwa miaka uliyompa pia ni neema, maana wako amekufa, alizaliwa akafa, aliishi siku moja akafa, miaka 10 akafa, 20 akafa. Sisi kila mmoja kwa umri uliompa mpaka leo tunaishi, tukurudishie nini? Tukurudishie nini? Asante, umetukinga na vingi, mvua zimegarikisha wengi, mvua hizo hizo sisi tukapona. Pokea sifa na utukufu, maana unatupenda ili kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Ni katika jina la Yesu